Mimi nafurahi sana kwa kuja. Maana sijategemea kama ungekuja.
Kweli.
Yeah.
Haina shida, mimi ninavyokupenda wewe tena. Nikose kuja.
Kweli.
Niliona siku ya leo haifiki japokuwa nilikuwa na vikwazo vikwazo.
Na mimi ndo maana nikawa na wasiwasi maana hao kaka zako da ni vipengele.
Eh. Yaani wanapasua kichwa, unaona wanapasua kichwa. Yaani ukishaona wamekuja tu, yaani mpaka unakuwa na mawazo. Unajua sasa hivi naelekea hata kukonda. Yaani mpaka naelekea kukonda. Ila haina shida. Kikubwa tu naomba usiniache.
Mimi naanzaje kukuacha mtoto mzuri kama wewe?
Unajua mwenzio nakupenda.
Mimi pia nakupenda. Na ndio maana nimepigana vyovyote hivyo mradi nikupate.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Sawa, nilikuwa nina ombi moja kwako. Nataka uje nyumbani.
Swala la nyumbani mbona tulishaliongea, mimi nitakuja. Tampanga anko atakuja.
Yenda, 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 yenda,
Basi sawa. Maana ukishakuja nyumbani unawakata wale vidomodomo. Wakikuona labda kidogo watajua labda una msimamo. Kwa hiyo naomba kwa hilo mpenzi wangu, sawa?
Usijali, usijali. Japokuwa napitia changamoto, huyo Zigwa da. Yaani sielewagi yani shida ni nini.
Hey, yaani mimi nikishamwona kadabla huyo hapa ni moyo wangu. Bora hata Zigwa. Unajua Zigwa ni mdogo sana, nimemlea mwenyewe. Sema tu ndio hivyo tu. Kashakuwa vile vindevu vinamdanganya danganya. Sijui ajui mapenzi. Wakati mimi mwenyewe ndo nishazama.
Mimi nimedumbukia. Yaani kama nimedumbukia sijui hicho kina cha aina gani, yaani sielewi hata kidogo.
Naomba usiniache aende.
Hata mimi naomba usiniache. Sema mtoto unajua. Yaani unajua. Mpaka sielewi. Mpaka nikasema hebu nataka kuvunja kiuno changu leo.
Usinijaze.
Nakujaza nini? Huo ni ukweli.
Usinijaze ndugu yangu, niambie ukweli kama na makasoro makasoro nijirekebishe.
Wanasemaga. We, hamna kasoro. Yaani kama paka chongo ule. Balaa lake.
Basi mimi nasema asante. Nashukuru kwa masifa yako.
Uongeze. Ongeze zaidi ya hapo nizidi kuchanganyikiwa.
Ukishanioa. Ukishanioa niko ndani. Chochote unachotaka nitakupa.
Sawa. Mimi ndo utanifanya nipigane kwa nguvu zote. Mradi mtume yako hapa alete barua nini? Vitu vyote viishe uje nyumbani hapa.
Sawa. Basi sawa.
yenda, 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 oh, oh.
Vipi babu? Mbona wanji wanji?
Ah, wa mwanangu, sijapata kuelewa hata kidogo.
Eh. Vipi?
Nimelipia wifi yangu juzi.
Eh.
Sasa tangu juzi nahangaika. Kila nikiingia YouTube sioni chochote. Yaani sielewi niingie wapi, nitoke wapi. Hivi wanangu vitu mnapata wapi? Maana mimi sijaelewa hata kidogo na mpaka sasa hivi.
Ah, yaani wewe bado uko nyuma hivyo?
Shida sio kwa nyuma.
Eh.
Shida kupata vitu vilivyo bora ndio ninachohitaji mimi.
Ndio uko nyuma kwa sababu gani? Sasa hivi watu wanatamba, yani wanatamba, wanacheka, wanafurahi kupitia akaunti ya Director Zigwa. Sasa uko wapi mpaka leo babu?
Director?
Director Zigwa wewe ukiingia pale unaikuta pale comedy, serious comedy, pale unakuta vichekesho vyote. Sasa unachelewa nini?
Mbona tusiandikie mate? Mzee wangu, hebu bwana nichekie mazingira hapa. Ni director?
Director Zigwa.
Director Zigwa.
Wewe nenda pale kasearch pale YouTube.
Oa, hii mapema mwanangu.
Baridi.
Kama umenisanua kwenye hili, hichi ndio kina kukoma.
Eh.
Hichi wifi kinataka kukoma mzee wangu.
Imeisha hiyo. Eh.
Oa.
Takucheki online kama kweli.
Haina noma.
Na vikwazo.
Kiukweli huo ni ukweli. Lakini wala hizi nilizopata. Au Zigwa cha utoto tu.
Yaani mimi mwenyewe na sisemi sana. Nikisema sana hapa nitaachwa.
Kifupi.
Ngoja mimi ninyamaze.
Okay. Mimi nitamani tuendelee lakini sasa hiyo kazi kazi vyangu hivi inabidi niende nikaendelee kufikia.
Huu kweli mimi nampenda, mambo mengi yanatokea, Nashindwa kuyasimulia, huruma na upendo vyote nimejitolea, malipo lawama naziambulia. Kumpenda kote kule, kumjali kote kule, ila naonekana mbaya, huruma zangu mie zinaniponza mie, naonekana upofu ndo nimemtia. Huku kadabla sela, huku kaka Zigwa, wao hawataki na walitafuta mchumba, moyo haujampenda, ndo chanzo cha maugomvi.
Vipi brother?
Safi vipi?
Fresh. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kama hivi unavyoona hapa.
Dawa inasaidia au?
Nasaidia vidole vinakauka.
Sawa sawa. Sasa brother,
Yeah.
mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Oh, ndugu wabaya, waja wana roho mbaya, dunia dunia, sabla na teketea, kadabla sera, Zigwa cha roho mbaya.
Dada, mimi nimekuita hapa na jambo nataka kukwambia.
Sawa. Najua wewe ni kakaangu, tunasaidiana kwenye shida na raha. Ni brother yangu tegemezi sana. Unapoona unaenda tofauti, ni rahisi sana kukurekebisha au kukushauri, japo ni mkubwa wangu.
Sawa.
Mimi bwana brother, ombi langu kutokana na hali niliyokuwa nayo, amekusababishia mwanamke. Umeona? Sasa wakati mwingine afya yako ni nzuri zaidi kuliko vitu vingine. Uhai hauna spare,
Kweli.
au kiungo cha binadamu hamna spare, kitu kikifa ndo kimekufa. Ehe. Kwa hiyo ombi langu kama itawezekana au kama utanielewa,
Kuna mtu mmoja anaitwa Hamza. Huyu ni kijana mwenye heshima zake hapa kijijini, na pia ni kijana ambaye anasaidia jamii, na pia huyo kijana ni kijana ambayo anataka kuingia kwenye familia yetu. Na mimi sina budi kusema kwamba tumkubali kwa sababu ni kijana ambaye yani sio kwamba hana mambo mabaya kwenye jamii. Ila kuingia kwenye familia yetu anataka kuingia kwa namna nyingine. Ameniambia kwamba akakupenda na inahitaji ya kuoa. Na mimi nikaona sawa, ngoja nimfikishie jambo hili dada yangu, ili familia yetu na sisi iwe na watu ambao wanaoeleweka hata kwenye jamii. Hata huko tunapoenda kutembea tembea, hata mtu akituona kweli watoto wa mzee Malole wako very nice. So ndo maana nimekuja dadangu kupeleka taarifa hiyo. Yuko tayari kukuoa hivi karibuni, muda wote utakayokubali.
Baadaye kama mwanamke atakuja kukusababishia madhara makubwa sana zaidi ya haya.
Mdogo wangu, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi kumwacha yule mwanamke siwezi. Huo ni ukweli, sitaki nikulazimishe. Cha pili, mapenzi ni gharama kubwa sana, ila watu wanashindwa kuelewaga. Mapenzi yanatengenezwa kwa tabu, ila watu wanatamani kuvunja kwa kiurahisi kabisa, ila hawajui gharama mtu ambaye amepambania hayo mapenzi. Dogo wangu, wewe bado hujakua, ukikua utajua thamani ya mapenzi au kupenda ni nini. Ukija kujua haya unayopitia kakako utaona kawaida sana.
Nakusihi dadangu, usije ukaipoteza hii bahati.
Huyu kijana
Kijana anakaa hapa hapa.
anaitwa nani?
Anakaa, anaitwa Hamza.
Mbona mimi simjui?
Sawa umjui, lakini yeye aliniambia mimi kwa sababu alikuona. Na pia aliniuliza, nikamwambia yule dadangu mimi. Kaniambia sawa, lakini mimi dadako nimempenda. Na sio umjui tu.
Yeye aliwahi kuongea nawe mara moja wala mara mbili, ila wewe ukawa unakataa. Lakini ni sawa, kwa sababu mwanamume huwezi kumkubalia haraka.
Huyo Hamza bodaboda.
Yeah, of course ni bodaboda.
Kwa hiyo akakwambiaje?
Yeye anasema anataka kukuoa.
Sasa naomba nikuulize. Hamza na Yenda wana tofauti gani kati ya watu wawili?
Na hautajali.
Da.
Kwa hiyo mimi nikushauri, yani nikuombe au nikushauri, sijui nikuseme nini mdogo wangu kwenye hili. Sitaweza muacha yule mwanamke.
Kwa hiyo unamaanisha yani upo tayari hata kufa kwa ajili yake yeye.
Yeah, yani ipo hivyo. Nipo tayari kwa lolote lile.
Ah, je, mimi nakuona brother ni gangster sana lakini nashangaa umekuwa dhaifu sana kwa upande wa mwanamke.
Mdogo wangu, mapenzi ni kitu kingine.
Utofauti uko mkubwa sana. Yenda ana matukio ya ajabu, lakini Hamza sijawahi kumsikia na matukio ya ajabu.
Umemfuatilia huyo Hamza au unamjua tu kwa vile bodaboda kakuonyesha vihela kidogo basi dadako kaniuza huko kwa huyo Hamza?
Sina maana kwamba kanionyesha vihela kidogo wala bodaboda, bali mimi Hamza nimemfuatilia vizuri. Hamza kwanza ni rafiki yangu wa muda. Sio, umeelewa? Ni rafiki yangu wa muda. Na pia hana hata matukio kwamba leo katoka na huyu, kesho katoka na huyu. Hana matukio hayo Hamza. Hamza ni mtu ambaye anafanya kazi na utu, yaani yeye anajali utu pamoja na kazi.
Aniwe hizo lifti zako hizo zitakuponza. Kakupa vilifti vyako siku mbili tatu unataka kuniuza kwa bodaboda.
Sijakuuza, Hamza anakufaa jamani.
Mimi nakwambiaje, Hamza simtaki, yani full stop, simtaki Hamza. Mmeniita kwenye kikao siku nimewasikiliza, eti oh hataki kuolewa sijui na wewe nani. Mimi nikajua labda simtaki niolewe na mwanamume yoyote, eti niende kwa bodaboda. Kwa hiyo unavyoniangalia mimi type yangu ya bodaboda.
Hamna, sio kwamba type yako ya bodaboda dadangu. Dadangu usawa sasa hivi waangalia mtu anakujali na mtu ambaye hana matukio mambo mengi.
Ananijali nini? Mimi Yenda ananijali na nakwambiaje huyo Hamza mimi simtaki.
Cheza na vitu vyote. Hakuna komando kwenye mapenzi. Asikudanganye.
Da, basi sawa. Najua brother yangu mwisho wa siku usije ukanichukia hata mimi mdogo wako bure. Tukashindwa kusalimiana kwa ajili yake. Maana siwezi jua nini shemeji anakupa.
Ah, usijali. Mimi wewe utabaki kuwa mdogo wangu, sitakuingiza kwenye mambo haya. Kwa hiyo hata usijali, huo ni ushauri mimi.
Mimi namtaka, msimamo wangu ni huo mmoja tu.
Sasa Yenda kile kigenge anapata shilingi ngapi ya kukulisha wewe dadangu?
Iko nimalizika nacho. Iko nimalizika nacho. Afu mambo yangu siyaingilie Zigwa. Zigwa kuna siku unajua nitakukanda wewe. Zigwa nimekulea mwenyewe unajua Zigwa.
Dada na dada unafeli. Yaani dada unafeli.
Sasa nakwambiaje, yani huyo nani simtaki mimi, ni Yenda na mimi. Na Yenda atanioa tu. Labda mimi sijazaliwa na babangu Malole. Sijui unaelewa. Tena mwanzo na mwisho.
Wewe dada utaumia.
Acha niumie.
Dada ni lazima akubali. Haiwezekani akanikosesha hela mimi, lazima akubali.
Yenda, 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 oh, oh.
Vipi babu? Mbona wanji wanji?
Wa mwanangu, sijapata kuelewa hata kidogo.
Vipi?
Nimelipia wifi yangu juzi. Sasa tangu juzi nahangaika. Kila nikiingia YouTube sioni chochote. Yaani sielewi niingie wapi, nitoke wapi. Hivi wanangu vitu mnapata wapi? Maana mimi sijaelewa hata kidogo na mpaka sasa hivi.
Yaani wewe bado uko nyuma hivyo?
Shida sio kwa nyuma. Shida kupata vitu vilivyo bora ndio ninachohitaji mimi.
Ndio uko nyuma kwa sababu gani? Sasa hivi watu wanatamba, yani wanatamba, wanacheka, wanafurahi kupitia akaunti Ya Director Zigwa. Sasa uko wapi mpaka leo babu?
Director?
Director Zigwa wewe ukiingia pale unaikuta pale comedy, serious comedy, pale unakuta vichekesho vyote. Sasa unachelewa nini?
Mbona tusiandikie mate. Mzee wangu, hebu bwana nichekie mazingira hapa. Ni director?
Director Zigwa.
Director Zigwa.
Wewe nenda pale kasearch pale YouTube.
Oa, hii mapema mwanangu.
Baridi.
Kama umenisanua kwenye hili, hichi ndio kinaenda kukoma. Hichi wifi kinaenda kukoma mzee wangu.
Imeisha hiyo.
Oa.
Takucheki online kama kweli.
Haina noma.
Huu kweli mimi nampenda, mambo mengi yanatokea, nashindwa kuyasimulia, huruma na upendo vyote nimejitolea, malipo lawama naziambulia, kumpenda kote kule, kumjali kote kule, ila naonekana mbaya, huruma zangu mie zinaniponza mie, naonekana upofu ndo nimemtia.
Vipi?
Fresh mambo hiyo.
Kama kawaida.
Makaa.
Uko fresh.
Fresh mambo yanaenda.
Harakati.
Safi kabisa.
Tupo bana.
Fresh nipange.
Fresh. Sasa
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Salama kweli?
Ah, salama shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Salama, habari ya nyumbani?
Salama, kulikoni mwanangu? Mbona nakuona hivi?
Ah, mama, hii ni ajali tu.
Ajali au ndo mambo ya ujana?
Ah, mama, hii bwana ni ajali, ila niseme sijui ni mambo ya ujana, lakini ilivyokuwa
Nishasikia habari zako nyingi sana kuhusu sisi.
Sasa mimi nimekosea nini brother? Yaani mimi kumpenda dadako ndio imekuwa kosa.
Tulia dogo.
Yaani unaongea.
Unaongea nini? Tulia, yenda. Yenda. Tulia utakachotenda
Unajua mimi namuua mimi.
Siku angalia siku wewe. Wewe sio kunifanyia mambo kama hayo. Wewe sio kunifanyia mambo kama hayo.
Tulia kwanza wewe. Wewe unaitakia nini familia yako?
Yaani mimi kuingia kwenye familia yenu kwani kuna ubaya gani?
Hatutaki wewe kibaka fala wewe.
Kakako mdogo wangu unajulikana kila mtu kama unaitakia nini familia yako? Yenda, toa maelekezo alonyooka mdogo wangu wewe.
Brother, unaniumiza brother, brother unaniumiza.
Nakuuliza hii familia yenu unaitakia nini wewe? Eh?
Ah, mimi sitaki kitu chochote.
Wewe unashindwa kumwambia kwamba mimi sikutaki?
Mimi kosa langu liko wapi sasa?
Najua bibi ishapata sana malalamiko yako kuhusu wewe mdogo wangu. Mara nyingi sana nakwambia mdogo wangu achana na mdogo wangu.
Sawa. Brother unaniumiza brother.
Achana na mdogo wangu. Hivi unanitakia nini dogo? Eh?
Nasema hivi, wewe yenda wewe. Yaani brother huyu yenda anatafutia nini?
Dogo.
Mimi natafutia nini? Angalia wangu da.
Dogo.
Mimi namuua huyu, jua huyu.
Dogo, njoo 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 njoo. Mara ngapi nakwambia kuhusu dadangu?
Sawa, uliambia mimi nilimwambia.
Hapo unamzingua kwa sababu ya kigodoro, si ndio?
Kigodoro hiki unacholalia wewe ndo unachotambia wewe na dadangu.
Yesu tuondoke.
Dogo umesikia? Ili fundisho mdogo wangu, mimi sirudi tena.
Sawa.
Sasa brother, sikiliza nikwambie. Huyu hapa ili fundisho lake. Na ukirudia tena, mimi nakupaka mafuta. Nakupaka mafuta.
Oa, yaani nikipata taarifa zako, dogo, oa Zigwa, zingatia nikipata taarifa zake huyu.
Na.
Nitakacho kufanyia mdogo wangu sawa. Yaani nitakacho
Sasa sikiliza, Yenda, nisikilize kwa umakini. Mimi ukiniona masela mengi, lakini mimi kwenye ukweli siongeagi sana. Sasa mimi nakuja kupasua kichwa lako.
hivyo ndio ilivyokuwa mama.
Huyu huyu Sabla binti wa Malole au?
Ni huyu mtoto wa mzee Malole.
Sasa kwa nini ung'ang'ania mahusiano ambayo yanakupatia tabu hivi mwanangu?
Mama mdogo, mimi wa kiukweli kumwacha mwanamke ambaye ninayempenda siwezi. Sitaki kudanganya.
kwa jambo moja na ni ujumbe ukamfikishia kakako, umwambie kwamba aachane na Sabla na familia ya Sabla haimtaki, hamtaki kumuona wala hataki barua kuletwa kwa ajili ya posa, maana
Yaani siwezi hata kidogo. Huo ndio ukweli kiukweli. Sitaki kudanganya.
Kwa hiyo unaona raha sana kuteseka kwenye mapenzi design hii. Kiukweli mimi kama mama yako, haya mapenzi sijayaridhia. Naomba kabisa sitisha haya mapenzi na uachane naye kabisa. Lakini ukikaidi kuachana naye, nitakachokifanya mimi mama yako nitajua mwenyewe.
Sasa mama kusema hivyo nakosea.
Nimeshasema kama mama.
Acha imetokea.
kulingana na matendo yake aliyofanya hamtaki kabisa. Kwa hiyo huo ni ujumbe nimekupa umfikishie kakako, maana asije kutoa na kitu kibaya kama kitu kimemkuta mwanzo. Umenielewa?
Leo Jobe wa kunishauri mimi kwa ajili ya kakaangu na Sabla. Huyu Jobe si anamtaka Sabla huyu. Ah, haya, ngoja tuone. Ila inawezekana kaelimika sasa hivi. Maana watu wanabadilika. Ila sio kwa Jobe bwana. Ndio. Sio kwa Jobe.
Musa. Musa. Kwa vipi mzee?
Da fresh huko. Basi fresh poa, mimi nimekuelewa. Tutawasiliana mwana.
Basi nashukuru umenielewa, fikisha taarifa kwa sababu kutoa kitu kibaya. Bora mwambie.
Yenda, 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 oh, oh. Ndo mara ya kwanza tunamwona, nahisi kuchanganyikiwa, moyo wangu kaugusa, hisia zimenizidia, natamani niseme naye, roho inakataa, najipa imani nitakuwa naye, ila sijui wapi nitampata. Zikapita.
Na ukawa ni ujumbe ukamfikishia kakako. Umwambie kwamba aachane na Sabra na familia ya Sabra haimtaki, hamtaki kumuona wala hataki barua kuletwa kwa ajili ya posa, maana kulingana na matendo yake aliyofanya hamtaki kabisa. Kwa hiyo ni ujumbe nimekupa umfikishie kakako, maana asije kutoa na kitu kibaya kama kitu kimemkuta mwanzo.
Yenda, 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 oh, oh.
Vipi babu? Mbona wanji wanji?
Ah, wa mwanangu. Sijapata kuelewa hata kidogo.
Vipi?
Nimelipia wifi yangu juzi. Sasa tangu juzi nahangaika. Kila nikiingia YouTube sioni chochote. Yaani sielewi ninge wapi, nitoke wapi. Hivi wanangu vitu mnapata wapi? Maana mimi sijaelewa hata kidogo na mpaka sasa hivi.
Ah, yaani wewe bado uko nyuma hivyo?
Shida sio kuwa nyuma. Shida kupata vitu vilivyo bora ndio ninachohitaji mimi.
Ndio uko nyuma kwa sababu gani? Sasa hivi watu wanatamba, yani wanatamba, wanacheka, wanafurahi kupitia akaunti ya Director Zigwa. Sasa uko wapi mpaka leo babu?
Director?
Director Zigwa ukiingia pale unaikuta pale comedy, serious comedy, pale unakuta vichekesho vyote. Sasa unachelewa nini?
Mbona tusiandikie mate. Mzangu, hebu bwana nichekie mazingira hapa. Ni director?
Director Zigwa.
Director Zigwa.
Wewe nenda pale kasearch pale YouTube.
Oa, hii mapema mwanangu.
Baridi.
Kama umenisanua kwenye hili? Hichi ndio kina kukoma. Hichi wifi kinataka kukoma mzee wangu.
Imeisha hiyo.
Oa.
Nitakucheki online kama kweli.
Haina noma.
Oh,
Nimewaita hapa nina kikao kidogo na nyie. Mpaka kakako anaumia hivyo ulikuwa wapi?
Da. Nilikuwa kwenye mizunguko yangu. Niliporudi hapa nimemkuta tu kaumia. Jukumu nililofanya nikamchukua, nikampeleka hospitali. Ndio hivi unamuona kidogo anaendelea vizuri.
Na kuhusu huyo mwanamke huyo, wewe umemshauri nini kama mdogo wako?
Kwa mdogo nimeongea sio chini mara mbili wala mara tatu. Nimemshauri sana. Ila naye pia akawa amenijibu kwa msisitizo kwamba hawezi kumuacha kwa sababu anampenda sana kwa maelezo yake. Lakini anakwambia yupo tayari kwa lolote lile. Ila sio umshauri kuhusu yule mwanamke amuache. Yaani hawezi kabisa kumwacha Sabra.
Kwa hiyo yuko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi.
Ya ndo anapomaanisha hivyo.
Kiukweli mimi sijalizia hayo mahusiano yao. Kwa sababu kama mtu inafikia hatua mpaka hii ya kupigana, hatujui kama ni ndugu zake au labda Ni watu wake tu ndo wanafanya kitu kama hiki. Kiukweli mimi sijaridhia. Na hata kama yule mwanamke mwenyewe nikikutana naye, lazima nitamwambia kitu hiki, sijaridhia mahusiano yao. Na sipo tayari. Na yeye huyu nahitaji atusikilize.
Sawa, uzuri mwenyewe yupo anasikia. Anasikia.
Nafikiri unanisikia mwanangu. Mimi huyu mwanamke simtaki, na hata kama nikikutana naye nitamweleza hiki ninachokueleza wewe. Kwa sababu kama familia yake haikutaki, kwa nini wewe unang'ang'ania? Na kama mpaka kukutumia watu waje wakupige, huwezi jua ni familia au ni labda ni watu wake wa pembeni aliokuwa nao. Ni kwamba unaondoka hakuna jibu.
Sinaona dharau kabisa. Mama anaongea yeye ananyanyuka bila kujibu chochote.
Shauri yake kama ni kufa amechagua, ngoja afe. Tujue sasa bora kufa au kukaa na maisha mazuri.
Huu kweli mimi nampenda, mambo mengi yanatokea, nashindwa kuyasimulia. Huruma na upendo vyote nimejitolea, malipo lawama naziambulia. Kumpenda kote kule, kumjali kote kule, ila naonekana mbaya. Huruma zangu mie zinanipoza mie, naonekana upofu ndo nimemtia.
Wewe tena una mada gani tena ya kuniambia mimi? Uishiwe maneno.
Yenda, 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 oh, oh.
Shukuru.
Mama mambo anaenda.
Namshukuru Mungu vipi?
Fresh bwana, asemaje mazao?
Hivyo hivyo tunaona jua inavyokuwa kali.
Pale nimepita mtaani kwako pale. Nimekuulizia. Nimeambiwa upo shamba. Wakanielekeza njia. Bahati mzuri na wewe ndo unarudi.
Tunarudi ndugu yangu. Sasa mtamu nikaga nyumbani asubuhi hivi. Hatua yangu ya kwanza kwanza shamba.
Toka tusalimiane kidogo basi. Sabra. Vipi?
Yenda, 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 oh, oh.
Sawa, vipi babu? Mbona wanji wanji?
Wa mwanangu, sijapata kuelewa hata kidogo.
Vipi?
Nimelipia wifi yangu juzi. Sasa tangu juzi nahangaika. Kila nikiingia YouTube sioni chochote. Yaani sielewi ninge wapi, nitoke wapi. Hivi wanangu vitu mnapata wapi? Maana mimi sijaelewa hata kidogo na mpaka sasa hivi.
Yaani wewe bado uko nyuma hivyo?
Shida sio kwa nyuma. Shida kupata vitu vilivyo bora ndio ninachohitaji mimi.
Ndio uko nyuma kwa sababu gani? Sasa hivi watu wanatamba, yani wanatamba, wanacheka, wanafurahi kupitia akaunti ya Director Zigwa. Sasa uko wapi mpaka leo babu?
Director?
Director Zigwa wewe ukiingia pale unaikuta pale comedy, serious comedy, pale unakuta vichekesho vyote. Sasa unachelewa nini?
Mbona tusiandikie mate. Mzangu, hebu bwana nichekie mazingira hapa. Ni director?
Director Zigwa.
Director Zigwa.
Wewe nenda pale kasearch pale YouTube.
Oa, hii mapema mwanangu.
Baridi.
Kama umenisanua kwenye hili, hichi ndio kina kukoma. Hichi wifi kinataka kukoma mzee wangu.
Imeisha hiyo.
Oa.
Takucheki online kama kweli.
Haina noma.
Bana, kuna swala nataka kuongea na wewe.
Yaani kama una mada zako za zamani, naomba niondoke. Ila kama una mada mpya nakusikiliza.
Sikiliza ya zamani.
Kama za zamani sitaki kuzisikiliza masikioni mwangu. Hapo sawa, niambie.
Sasa naona umefurahi. Sasa sikiliza, kuna swala moja nilisikia kuwa kuna kijana mmoja unatembea naye anaitwa Yenda.
Anaitwa nani?
Yenda. Nampata kuja.
Nampata ndio.
Sasa bana, maana hilo Yenda sawa, unajua unampenda ila kuna ni mtu mbaya sana kaka. Hebu jaribu kufuata kaka zako wanavyokuambia, ushauri wanaokupatia kwa ajili ya huyo mtu, hebu nakuomba uachane naye, maana ni mtu mbaya sana, kwa sababu upo hujui matendo gani amefanya. Kwa hiyo kaka zako jaribu kuwaelewa, maana wale ni kaka zako, ndugu zako, wanataka kusaidia wewe wakuokoe.
Kuja zangu misha zangu shamba nikishamaliza hapo ndio niingie zangu mtaani. Niambie ndugu yangu.
Da, fresh bwana. Mambo yanaenda lakini.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sema umefanya jambo jema sana kunifuata kushamba. Mimi niko na jambo la kuzungumza na wewe.
Jambo gani tena?
Da, kuna jambo nilikuwa natuzungumzia kuhusu ndugu yako Yenda.
Kwa hiyo kaka zangu wamezunguka huko kote, wamekuja kukufikishia wewe mzigo uje uniambie mimi, si ndio?
Ah, sio hivyo. Yaani mimi
Yaani sasa naomba nikwambie kitu. Kama kakutuma Zigwa, kama kakutuma Kadabla, waambie hivi, Sabla amesema siachani na Yenda kamwe. Yaani Yenda Sabla, Yenda Sabla, labda Yenda afe au Sabla nife. Sijui umeelewa?
Au amefanyaje?
Da, issue sio kufanya. Mimi naona hapo kwa kuwa tumekutana hapa polini huko. Unaonaje tukatoka hapo tukakaa zetu nyumbani pale, tukalizungumzia hili swala.
Basi sawa, bila shaka, maana jua linavyochoma hivi inakuwa shida sana. Ngoja tuende.
Basi sawa, haina shida, twende.
Sio.
Siwezi kuachana na Yenda.
Kwa umekazia hapo hapo, hutaki kuwasikiza hata ndugu zako.
Yaani ndio msimamo wangu uko vile vile. Siachani na Yenda. Sijui mnaelewa? Sasa kama umetumwa, kawafikishia ujumbe. Kwa heri naondoka.
Ila fresh hamna noma.
Hauna mada ya kuzungumza na mimi, kwa heri.
Baridi hamna noma.
Huu kweli mimi nampenda, mambo mengi yanatokea, nashindwa kuyasimulia, huruma na upendo vyote nimejitolea, malipo lawama naziambulia, kumpenda kote kule, kumjali kote kule, ila na
Hivi Jobe, wewe unatafuta nini kwenye maisha yangu?
Kwa nini bro?
Usifanye haujui. Yaani mimi natoka nyumbani kwangu asubuhi na kuja kwako kwenye ofisi yako. Au hivi labda nikuulize kitu kimoja. Yaani mimi kuacha vitu vya nyuma basi ndio mnataka muingie sana kwenye maisha yetu, sawa?
Kwani vipi bro?
Unaifaa ukijui, ulichokifanya ukijui, si ndio? Yaani mimi natoka nyumbani kwangu asubuhi na kufuata wewe. Sitaki maisha yangu yaingilie. Na sitaki umfuate fuate sana Sabla. Sawa?
Basi poa bro, yaishe basi.
Sio yaishe. Yaani ukiniona tena mara pili nimefika kwenye ofisi yako hapa, nakuja kwa sura nyingine. Sio sura hii tena. Sisi tumeelewana?
Basi nimekuelewa, naomba unisamehe basi.
Au hivi labda nikuulize kitu kimoja. Yaani mimi kuacha vitu vya nyuma basi ndio mnataka muingie sana kwenye maisha yetu, sawa?
Kwani vipi bro?
Unaifaa ukijui, ulichokifanya ukijui, si ndio? Yaani mimi natoka nyumbani kwangu asubuhi na kufuata wewe. Sitaki maisha yangu yaingilie. Sio yaishe. Yaani ukiniona tena mara pili nimefika kwenye ofisi yako hapa, nakuja kwa sura nyingine. Sio sura hii tena.
Fresh oya, bwana nimeona na wewe mwanangu. Umezingua sana mwanangu.
Nimezingua vipi?